Asifiwe, amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ili Mungu apate kuokoa wewe uwaombee na wengine. Leo tena tujifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto unajisaidia haja kubwa pahali wapi? Kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako, kwenye taasisi yako, nyumbani kwako, ofisini kwako, mpaka katikati ya watu unajisaidia haja kubwa, kisha unachukua ile haja kubwa na kumtupia mtu mwingine au na kuwatupia watu wengine, unaichukua na kuwaachia watu wengine. Nini maana yake tafsiri zake Biblia? Mungu anakuonya, anakutazamisha jambo, anakuonya kwamba unaingia kipindi au unaingia msimu ambao Mungu amekusudia kukufanikisha, amekusudia kukubariki, anataka usaidike, ufanikiwe, anakupatia pesa au mafanikio kwa viwango vile ulivyokuwa unahitaji, kisha unachukua, unadharau na kumtupia mtu mwingine na kumkopesha mtu mwingine na kumwachia mtu mwingine haki yako ambayo uliomba kwa muda mrefu, haki yako ambayo ulikuwa ukisubiri kwa muda mrefu. Ametokea mtu mwingine, pesa umepata nyingi, inafaa kabisa kufanyia biashara, inafaa kabisa kufanyia chochote unachotaka kwa sababu uliomba kwa muda mrefu, inatosha. Anatokea mtu mwingine anakuambia leta hiyo pesa, twende sijui sehemu fulani kuna nafaka tukachukue, tutapata faida, utapata faida. Kama vipi niachie mimi, nitakwenda, nitakupa, nitakuwa nakupa na faida juu yake. Unatazamishwa jambo, utaidharau hiyo haki yako na kumtupia hiyo haja yako na kumkabidhi mtu mwingine na kumtupia mtu mwingine. Utaidharau, anakuonya hiyo ni ya kwako, anakutaka ushikilie sana ulicho nacho, asije mwovu akakitoa, akaitoa ile taji yako. Unamkabidhi haki yako mtu mwingine, utaidharau na kumpatia mtu mwingine hiyo haja yako uliyokuwa ukiitegemea kwa muda mrefu, uliokuwa ukimwomba Mungu ili usaidike. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 25, 24 hadi 34, Biblia inasemaje? Mwanzo 25 inasema 24, siku zile za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Hawa watu watoto wawili. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, mwekundu. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika kaka yake Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60, alikuwa na miaka 60 mkewe alipowazaa watoto wawili. Sikiliza maendeleo ya watoto wawili. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama na mtu wa nyikani wa porini, na Yakobo alikuwa mtu na mtulivu mdogo, mtu mwenye kukaa hemani nyumbani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, alikula yale mawindo alikuwa anajitafutia, anajipambania, kwa sababu alikula mawindo yake. Naye Rebeka mama yake akampenda Yakobo kwa sababu alipenda maisha ya utulivu nyumbani. Yakobo akapika siku moja, yule mdogo mtu, kaka mtu ameenda kuwinda kama kazi zake siku zote, mdogo mtu akapika chakula cha dengu. Esau kaka yake akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana, hakupata kitu chochote kwenye mawindo yake. Akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa na nazimia ni karibu kufa. Kwa sababu hiyo walimuita jina lake Edomu, yani mwekundu, kwa sababu alikuwa anakitaka kile chakula chekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo mdogo mtu anaanza kumpa masharti kaka yake kwamba amuuzie haki yake ya mzaliwa wa kwanza, amuuzie yale mafanikio yake ambaye yana hatima ya maisha yake ndani yake, ile haja yake ya kusaidika kwake maishani, amuuzie mdogo mtu. Yakobo anaweka masharti kwa kaka yake, ukitaka chakula chekundu, kwa hiyo kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi wa kwanza? Akaidharau, ukaidharau hicho Mungu alichokupa cha mafanikio, ukamtupia haja yako mtu mwingine, hiyo haja kubwa yako ukamtupia mtu mwingine. Yakobo akasema, itanifaa nini, ni karibu kufa, itanifaa nini haki yangu ya mzaliwa wa kwanza? Yakobo akamwambia, niapie kwanza hapa hapa leo kwamba unaniuzia hii haki, unaniachia hiyo haja yako, unanitupia hiyo haja yako ya mzaliwa wa kwanza, kusaidika kwako, kufanikiwa kwako. Naye akamwambia, akamuuzia Yakobo haki yake, akamzaliwa wa kwanza, akamwapia. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu nyekundu, naye akala akanywa, kisha akaondoka zake, akaidharau ile haki kwa sababu alikuwa ameshashiba, akaenda zake, kwa sababu alikuwa juu hicho chakula, hiyo nafasi ilikuwa ya maisha yake yote, future ya maisha yake yote. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Nimekuambia hata Mfalme Daudi alipokuwa akijisaidia kwenye lile pango, wakati Mfalme Shauli alipokuwa anajisaidia kwenye lile pango, wakati anamfuatia Daudi, aliacha ile haja yake kwa Daudi.
Muda si mrefu Mwenyezi Mungu alinyang'anya ufalme kutoka kwa mfalme Shauli na kumpatia Daudi. Wakati ule Shauli amejisaidia kwenye pango, na pango lile ndani yake alikopo mfalme Daudi na wenzao. Ndiyo Esau pia alizarau haki yake ya mzaliwa kwanza. Hujachelewa bado, kimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaondokana na tabia za kunyang'anywa, kuporwa porwa, kwa sababu tabia unaingiziwa roho ya kudharau haki yako na kuwa unawakopesha kopesha watu wengine, unawatupia haja yako watu wengine. Hicho ulichotakiwa usaidike ujisaidie wewe, unawatupia watu wengine. Hujachelewa bado, omba rehema, omba toba ukiona tabia hizo za kudharau zinakukaribia, ili Mungu akusaidie upate kuvuka hapo. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele hapo, subscribe, bonyeza kitufe cha kengele ili Mungu aendelee kukujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Unatakiwa kushikilia sana ulicho nacho, ili Mungu amekusudia kufanikisha, amekusudia kubarikia, amekusudia uende viwango vingine. Haki yako mtu mwingine asichukue. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.